With RedFlag.
Twende kazi madam.
Viashiria hivi bwana, kama uko navyo ujue bwana wewe unajijengea njia ya kuingia kwenye madeni yasiyokuwa ya lazima.
Ehe. Asante. Kumekucha.
Utajikuta nyumbani kwao ukai, maana yake unajua watakuja tu watadai unidai.
Madeni. Yani katika maradhi ambayo kiukweli yanakuua taratibu basi ni madeni.
Pamoja na madeni.
Na ukaenda alisemeaga jo, tukitaka kukonda wewe Kakope.
Kakope.
Mkope.
Kwa sababu hauli vizuri, haulali vizuri,
Kabisa,
Yeah.
nyumba yako unaikimbia,
wasiwasi.
Yeah.
unamkwepa mtu ambaye anakudai.
Na kuna watu wanajua kudai bwana. Twende kazi, twende.
Kama walisomea. Nambari 1 ni kukosa nidhamu ya fedha.
Sawa.
Kwa sababu mara nyingi unakuwa huna utaratibu wa kuweka akiba.
Hapo na waelekeza vizuri hapo kwenye nidhamu, mtu anajua labda anatakiwa iamkie pesa kila
Ndio.
Apige magoti.
asubuhi. Shikamoo hela yangu.
Umeona eh?
Aya, hatuna utaratibu wa kuweka akiba. Umeona? Kwa sasa let's say imetokea jambo linatakiwa kutatuliwa kwa fedha, huna fedha utafanyaje? Utaenda kukopa wewe.
Ndio, lazima unaenda kukopa.
Na baba
Lo.
Basi.
Kwa hiyo nidhamu ya fedha.
Nidhamu ya fedha.
Na kwenye hiyo nidhamu unatakiwa uweke akiba.
Mimi naomba
Ndio.
ndio. Kuna wale watu, unajua pesa ni kama mtu. Mimi nakwambia, ukijenga tabia nzuri na yenyewe inajisikia, ni
Pesa ni nafsi ya nafsi.
Exactly.
nafsi na yenyewe inajisikia, inapenda kuheshimiwa.
Inapenda iheshimiwe, unajua. Ni kweli. Yeah.
Wewe unajisikiaje kukaa na mtu ambaye hana adabu?
Ai.
Anaboa.
Yaani kila saa saa tu anakutumia tu anavyotaka yani.
Yaani ana matumizi maalum.
Inauma kwa kweli.
Kwanza anakuchosha.
Yani pesa inaona excuse me, nilijitahidi.
Utazeeka. Nitachakaa kwako.
Yani una njia nyingi za kupata pesa.
Kila nikijaribu kukaa na wewe mwenzangu wa
Aka, wewe kazi kunitumia tu, umenipeleka kwenye pombe, umenipeleka kwa wanawake, umenipeleka sijui wapi,
Inakuangalia tu, inakuzoom pesa.
umeshakula ugali na matembele, umesikia harufu ya chips mayai tena unataka.
Unataka.
umetaka wakati umeshiba, huna njaa.
Umeshiba. Hey.
Yaani pesa inapapalika, yani jamani nitulie hapa wapi?
Mwenzangu una nini hivyo? Mwenzangu kuja nichukue hichi kipochi. Ulikuwa na mpango wa kununua pochi mwezi huu.
Sasa hiyo ni namba 2.
Twende kazi.
Namba 2 nasemaje?
Wewe umepatia, umeingia kwenye namba 2 ambaye unaingia katika matamanio.
Ehe.
Yaani mara nyingi sana ndo hayo.
Oh.
Unanunua vitu ambavyo havipo hata kwenye mpango wako.
Ama wakati mwingine pia labda pochi unayo lakini umeona ile pochi nzuri bwana. Oh, unanunua tena.
Unaichukua.
Umeona eh?
Jamani. Jamani pesa ni kiumbe na chenye kinateseka vile vile.
Kabisa.
Kabisa isi.
Ehe.
Ni mbili tu hizo. Nidhamu, huna kukosa nidhamu ya fedha afu kuangukia kwenye matamanio mara kwa mara.
Ni mbili.
Chukua tu hizo yani leo.
Ndio. Yaani wewe una pesa yako kabisa, umesema hii naiweka, naenda kuweka akiba. Labda imetokea la kutokea hapo ofisini, mambo yameiva, umepata kaji mshahara. Yaani huna na ukuta ulishapanga kabisa kwamba mwezi huu mshahara nitafanya hiki na hiki na hiki. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa tamaa, unalipuka lipuka,
Ndio. Kabisa.
Umepita njiani.
umekatiza mwenge.
Bwana.
Lita hebu ngoja kwanza lita. Shilingi ngapi? Mwenzangu nipe.
Nayo mwenzangu.
Ngoja, ndio
Unatoa tena ile. Sasa ukifika kwa
Ile silikuwa
jamani.
hii hela hizi.
natakiwa nifanye kitu fulani. Sasa mbona tena?
Ngoja kwanza.
Subiri rafiki.
Ndio.
Asha, mambo. Shoga yangu hivi unaweza kunikopesha 150,000 hapo?
Umeona?
Jamani.
Nitakulipa mwisho wa mwezi. Hiyo anakwambia ndo kwanza tarehe 1.
Umeona mambo haya? Haya, niambie.
Ndio. Jamani Asha, asante.
Karibu.
Tunashukuru jamani.